Mtazamaji wa M24 Online Media, tupo katika chanzo cha maji ambacho kinapatikana katika kata hii ya Butimba, ambapo mgeni rasmi makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaenda kuweka jiwe la msingi. Twende pia tukashuhudie zoezi hilo la uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi huu. Mimi naitwa Maridhia Ngemela. Mtazamaji, tufuatane, twende tukashuhudie zoezi zima la uwekwaji wa jiwe la msingi katika mradi huu wa maji.
Upande ule kwa mkoa pale kuna nafasi. Hapo kwa mkoa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Uwekezaji ya Ulaya EIB na Shirika la Maendeleo la Ufaransa AFD chini ya mpango wa uboreshaji wa huduma za maji, Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 18 Septemba 2022. Historia imeandikwa. Makofi mengi na vigelegele. Dr. Mpango oye!
Mradi huu ni sehemu ya utekelezaji wa miradi ya maji na usafi wa mazingira ya Ziwa Victoria kwa maana ya Lake Victoria Water and Sanitation Program. Na miradi hii imejengwa katika maeneo mbalimbali katika mkoa huu wa Mwanza, lakini pia na miji ya pembezoni kama vile Lamadi kule mkoani Simiyu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu ambao hivi punde umetoka kuweka jiwe la msingi unatekelezwa na kampuni ya Sogea Satom. Hii ni kampuni ya Ufaransa na unasimamiwa na consultant wafahamikao kwa jina la Egis pamoja na ICE. Hii kampuni ya Egis ni ya Ufaransa na ICE ni kampuni ya wazalendo hapa nchini. Mkandarasi anajenga mradi huu kwa modo ya design and build, kwa maana ya usanifu na ujenzi, na alianza rasmi kujenga mradi huu Januari 2021 na mkataba wake unaisha Februari mwaka 2023, na kimsingi tumekubaliana kwamba wataongeza nguvu kazi ili mradi huu uweze kukamilika mwishoni mwa mwezi wa 12. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, niseme kubwa ili kufanikisha hili linatekelezwa ni usimamizi. Tumewaelekeza watendaji wetu wa Mamlaka ya Maji Mwanza, lakini taasisi zetu zote za Mwanza zinazohusika na maji na sisi pale wizarani tuhakikishe maelekezo haya ambayo umeyatoa yanatekelezwa bila ubabaishaji.
Nitumie nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi na makamu wetu wa Rais Dr. Isdor Mpango, kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi katika mradi wetu huu wa chanzo cha maji. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa makamu wa Rais. Jiji la Mwanza mahitaji yake ya maji ni lita milioni 60, lakini uzalishaji katika mitambo yetu ya Capri Point ni lita milioni 90. Kwa hiyo kuna upungufu wa zaidi ya lita milioni 70. Lakini kutokana na changamoto hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikiwa dhamana ya wizara hii ya maji, nitoe shukrani zangu za dhati kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mashirikiano yake mazuri. Tumepata fedha bilioni 69 kwa ajili ya kuongeza chanzo cha uzalishaji maji ili wana jiji la Mwanza waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Niahidi mbele yako Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi Juma Aweso pamoja na timu nzima ya wizara yetu ya maji hatutokuwa kikwazo kwa wana jiji la Mwanza kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote tutashirikiana kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati ili kuhakikisha dhamira ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika.
Mwanza oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha siku hii ya leo tukiwa na afya njema. Napenda nitumie nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, mbunge na waziri wa maji, pamoja na uongozi mzima wa Wizara ya Maji kwa kunipatia heshima ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kuweka jiwe la msingi katika mradi huu wa ujenzi wa chanzo kipya cha maji hapa Butimba, Mwanza. Lakini zaidi ninawapongeza kwa kazi nzuri sana nchi nzima. Napenda kutumia nafasi hii kipekee sana kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Mwanza. Basi nawaletea salamu nyingi za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amenituma niwaambie kwamba serikali yake inaendelea kufanyia kazi changamoto zote zinazowakabili wananchi wa mkoa huu. Na kwa upande wa maji, Mheshimiwa Rais amenielekeza niwaambie kuwa serikali yake anayoiongoza itaendelea kujenga miradi mbalimbali ya maji ili kukabiliana na changamoto za upatikanaji wa maji ya uhakika. Upatikanaji wa huduma ya maji inachangia sana kupunguza umaskini, na kama viongozi wengine walivyosema, inapunguza pia magonjwa na kuokoa muda wa kazi, hasa kwa jeshi kubwa la akina mama, na kuboresha maisha ya wananchi kwa ujumla. Mwanza oye! Mwanza oye! Kwa upande wa serikali tunauona mkoa huu wa Mwanza kuwa ni mkoa wa kimkakati katika kukuza uchumi wa taifa. Tumekubaliana na narudia tena mbele ya wananchi hawa wa mkoa wa Mwanza, muongeze uzalishaji katika chanzo hiki ili kumaliza kabisa kero ya maji katika jiji la Mwanza. Haiwezekani wananchi wa jiji la Mwanza wawe wanalia wanakosa maji ya uhakika, wakati ziwa Victoria ambalo ni kubwa kuliko yote barani Afrika limewazunguka hapa. Nyamagana na Ilemela wapate zawadi ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, zawadi ya Christmas, maji ya uhakika. Nikiona mnasuasua nitaamua kuja kulia Christmas hapa. Sasa na mimi sifanye utani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na timu yako msinizingue. Msithubutu kunizingua, maana mkinizingua mimi kabla sijaenda kwa mama mtakuwa mmepata habari yetu. Kwa kweli sitakubali kutoa ahadi ya uongo mbele ya wananchi hawa. Msimamie kweli kweli, mfanye kazi usiku na mchana. Lakini sio tu hivyo, la kwanza, wananchi wanaoishi karibu na chanzo hiki wapewe kipaumbele na wawe watu wa kwanza kupata maji. La pili, swala la wananchi kuunganishiwa maji msilicheleweshe. Tulishakubaliana wananchi, muda wa kuunganishiwa maji usizidi siku 7. Nafikiri unanisikia vizuri. Jambo la tatu, bili za maji msibambikize watu. Unawaona wanavyoshangilia? Kwa hiyo narudia tena, msibambikize bili watu, bili za maji. Lakini jambo la nne, mradi huu kwa hakika umetoa ajira kwa vijana wetu hapa Mwanza. Sasa ninawataka muhakikishe vijana hawa wanalipwa kwa wakati. Wapeni stahili yao kwa wakati. Lakini jambo la tano, Ni kwa vijana wangu mnaofanya kazi kwenye mradi huu, msitutie aibu, muwe waaminifu. Nisije nikasikia hapa wizi na udokozi wa vifaa vya ujenzi. Hiyo iwe mwiko, sio sifa njema. Na ndugu zangu wa Mwanza na wafahamu ni watu waaminifu, kwa hiyo mkawe waaminifu. Lakini vile vile na mimi nisisitize tena lile alilosema Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa RC, huo mto huo Milongo huo, wakati tunasubiri hizo fedha za TACTIC, uhakikishe kabisa huo uchafu wa maplastiki hapana. Ndio hayo hayo yatakwenda kuziba hicho vyanzo vyetu vya maji katika sehemu mbalimbali za ziwa letu. Kwa hiyo hili ukalisimamie. Lakini zoezi zima ambalo tumerejea sasa kufanya nchi nzima, tutawasaka popote walipo wanaozalisha plastiki zilizokatazwa, na mfanye hivyo katika mkoa wa Mwanza, kwenye masoko na kila mahali. Kama kuna viwanda na huku Mwanza vinazalisha plastiki, kamateni. Tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mtazamaji wa M24 Online Media, tumeweza kusikiliza baadhi ya maagizo ambayo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuyatoa kuelekea katika Wizara ya Maji. Amewahakikishia pia wakazi wa mkoa wa Mwanza kuja kufika Disemba 2022 mradi huu utakuwa umekamilika. Itakiwa mradi huu, mtazamaji, ukamilike Februari 2023, lakini kwa maagizo ambayo ameyatoa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akuja kufika Disemba 2022 mradi huu huo umeshakamilika na wananchi wa mkoa wa Mwanza waanze kunufaika kupitia mradi huu. Mimi naitwa Maridhia Ngemela, mtazamaji, na kushukuru sana kwa kuendelea kututizama M24 Online Media.